Hakuna. Kwa hiyo anawaelezeni safari ya kutoka hapa kwenda Palestina, mnayokwenda na mnayojua, ili mkitaka kusema ni kweli amekwenda au la, mumhoji juu ya mnachokijua. Ndiyo maana Mtume alipomweleza Abu Jahali, wakaitana washirikina wote kwamba kwa hili Muhammadi mwongo, umeenda usiku huu baada ya Isha na alfajiri umerudi hapa. Sasa wakaona, lakini ngoja tumpate uongo wake, maana tusiandikie wino, tusiandikie mate na wino. In kunta dakhalta almasjida fasif lana almasjid. Si ulisema ulienda na ule msikitini mule ukasalisha mtume? Tuambie ule msikiti ukoje? Hebu tuelezee. Wanajua ndio wanamfikisha mwisho. Fawasafahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam almasjida kaannahu waqifan fihi. Mtume akawaelezea wale washirikina baban baban, mlango kwa mlango wa msikiti wa Al-Aqsa, Baitul Maqdis, akawaelezea dirisha kwa dirisha, na pale ambapo ilikuwa kumbukumbu inataka kutoweka, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea picha ya msikiti mbele yake, akawa anaelezea ule msikiti kama vile kasimama ndani yake kwa wakati huo. Washirikina wakaona katupata. Sasa wakasema kwamba innal wasfa sadiqun walakinna alwasifu kadhab. Inna alwasfa sadiqun walakinna alwasifa kadhab, kwamba kwa kweli maelezo aliyotoa huyu bwana ni kweli, lakini bado hivyo ni muongo. Ewa, usiku huu uende na kurudi, ewa, haiwezekani kabisa. Waligoma na maelezo ya ukweli. Someni kisa hiki cha Miraji, kwa sababu ni safari ya ajabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtumia mnyama anayeitwa buraku. Wanasema katika lugha, walbarqu ismu maakhudhu min albarqi. Buraku ni neno lililotokana na neno la Kiarabu albarqu, wa huwa ad-dawu, yani maana yake mwanga. Buraku spidi yake ni sawa na spidi ya mwanga. Mwanga unasafiri kilomita 300,000 bithaniatin wahida, kwa sekunde moja. Kutoka hapa tulipo mpaka lilipojua, makadirio ni maili 93 milioni, zaidi ya kilomita 100,000 na ushehe. Mwanga wa jua unatufikia hapa duniani kwa dakika 9 kwa sababu ya kusafiri kilomita 300,000 kwa sekunde. Ukipiga hesabu ya maili 850.